Tangulia kuzimu mama, ili nikija uwe mwenyeji wangu. Siwezi kukuacha hapa kwa sababu na kelele sana.
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah. Love me again. Ah.
Akili yako iko wapi? Suzi, rudisha akili yako. Hakitasaidia chochote hata kama ukifanya hivyo. Zaidi utazidi kujiumiza tu binti yangu. Hebu toka kwenye hiyo ndoto tafadhali. Eh? Najua mimi mama yako ndo mwenye makosa, kwa sababu nilishindwa kukulea katika misingi bora, lakini naamini bado hatujachelewa. Tafadhali acha, acha.
Mama, haya yote wewe ndio ulionifundisha. Umenifanya nimekuwa hivi nilivyokuwa. Sasa inawezekanaje ukaenda kinyume na mambo yangu? Eti unaniona mimi mbaya wakati wewe ndio mwalimu wangu? Huwezi kunilaumu kwa sababu hichi kifo ulikitaka wewe mwenyewe.
Semeni, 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 semeni. Mama sio, pokea simu sio. Halo? Mume wangu. Halo. Mume wangu, fanya haraka nyumbani. Semeni. Semeni amezimia. Semeni. Semeni amka. Semeni. Oh, Mungu wangu. Ui. Semeni jamani. Nini tena hii Mungu wangu? Semeni mama. Semeni. Semeni. Hivi mbona unakuwa sio mwelewa wewe? Eh? Ni mara ngapi nimekuambia kuwa sitaki unipigie simu? Niache na maisha yangu na wewe nimekuacha na maisha yako. Kwani kila mtu adili na maisha yake? Kwani tunafuatiliana lakini haijalishi. Maisha nilokuwa naishi nyumbani kwako siwezi tena kurudia kuishi. Na sikutamani kabisa kurudia hayo maisha. Sitamani. Kwa hiyo naomba uniache na unisikilize kwa makini. Hivyo vitisho vyako havinitishi. Umeelewa? Hauna chochote cha kunifanya. Dadi,
Ulikuwa unazungumza na nani? Mbona baada ya kuniona tu umekata simu?
mimi? Hapana dadi, nilikuwa naongea na rafiki yangu. Unajua muda mrefu hatujawasiliana.
Naomba unisikilize Naomi. Mimi sio mtoto. Unanielewa? Mimi najua ninachokifanya. Kwa sasa sipendi kudanganywa kwa swala lolote la mapenzi wala mahusiano. Sitaki kuongopewa. Basi kama utakuwa unaniongopea swala lolote, basi hapa ndani utaondoka kama alivyoondoka mwenzio. Nahitaji sana kuheshimiwa. Nina vitu vingi sana vya kufanya kichwani kwangu.
Dadi, unajua sitaki kukupoteza kabisa kwenye maisha yangu. Si unajua mimi ninavyokupenda. Na usije ukadhania kuwa nimekuoa kwa ajili ya mali tu. Hapana, nakupenda. Siko hivyo unavyofikiria, bwana.
I don't care ukoje. Kama huwezi kuacha tabia zako za nyuma, basi siku nikijua ukweli, utaondoka kama alivyoondoka mwenzio.
Sawa, nimekuelewa dadi. Sitokukosea. Nakupenda.
I love you more.
Bando gani hili mmeunga?
Nini? Kwa nini mnateseka na Chris Bando yupo kwa ajili yenu? Ni rahisi sana. Hakikisha una line ya Halotel. Unaweka shilingi 11,000 tu na unapata bando GB 10. Na hizo GB utadumu nazo ndani ya miezi 8.
Kwa hiyo sisi tunampataje huyo Chris Bando?
Msijali, ni rahisi kabisa. Mkitaka kumpata Chris Bando, tumieni namba hizi hapa: 07 17 04 80 48.
Rudia.
07 17 04 80 48.
Au 0785 73 63 61.
Ehe, na namba hizo ndo za kumpigia Chris Bando. Lakini kama unataka kulipia bando lenyewe, tumia lipa namba na uhakikishe jina linatoka Christopher Ruoga.
Na baada ya kukamilisha muamala wako, hakikisha unamfuadia message ya muamala katika namba mojawapo za Chris Bando. Chris Bando, bei Kitonga.
Kunoga!
Dokta, vipi hali yake kwa sasa?
Kwa sasa imetulia, ila changamoto kubwa ni msongo wa mawazo, na ni kitu ambacho kitamsumbua sana kipindi cha ujauzito wake. Kwa hiyo naomba ujitahidi kuwa karibu naye, la sivyo utampoteza huyu.
Sawa daktari. Nilikuita wewe kwa sababu najua ni daktari wa familia ya Mr. Tan na unamjua vizuri sana Semeni. Sikuwa na njia nyingine.
Sawa, lakini naomba nikuombe kitu kimoja pia. Wakati mwingine akipata dharura yoyote mpeleke hospitali, kwa sababu mimi sio daktari wake tena.
Sawa. Samahani kwa usumbufu.
Sawa, hamna shida, ila zingatia kuwa naye karibu.
Asante.
Mwe na wakati mwema.
Mume wangu, unaona sasa matokeo ya kile ambacho umekipanda. Hebu jaribu basi kufikiria. Tazama, huyu mama wa watu angefia hapa, eh? Jamii ingetuchukuliaje sisi, eh? Kwa nini unakuwa hivyo jamani? Unataka jamii nionaje mimi, eh? Angefia hapa watu si wangesema mimi Endelea humu ndani mpaka lini? Eh? Itaendelea mpaka lini Masailo? Eh? Hebu jaribu kusikia basi. Eh? Fungua macho yako uone, umenipa msalaba mzito wa kumlea mwanamke na kumuuguza. Mwanamke aliyetembea na mume wangu mimi. Ungekuwa wewe ungeweza. Ungeweza Masailo. Eh?
Naomba unisamehe mke wangu. Nakuomba unisamehe sana. Nisamehe Melissa.
Msamaha wako hauna nafasi tena kwa sasa. Hauna nafasi. Kila kitu kimeshaharibika. It's too late. Umechelewa. Umechelewa jamani. Ah.
Stop crying, baby. Stop crying.
Sijui kinachoendelea kwenye nyumba yako Mr. Tan, lakini naomba nikuombe au ndo niseme nikushauri kitu. Kama binadamu, hebu kuwa huruma na Mama John. Hali aliyokuwa nayo Semeni ni mbaya sana, hadi anatia huruma. Mr. Tan, please, mchukue yule mwanamke. Simaanishi mrudiane au uwe na mahusiano naye ya karibu tena, lakini mweke kwenye mazingira ambayo yatakuwa chini ya uangalizi wako.
Mr. Davis, najua nitakuwa nakuvunjia heshima, lakini masuala ya familia yangu kwa sasa wewe hayakuhusu. Haumjui vizuri Semeni, lakini mpaka nafika hapa nimevumilia mengi sana. Semeni sio mwanamke. Semeni ni nyoka anayeng'ata, lakini mbele za watu anaonyesha tabasamu. Ana sumu kali sana. Semeni ameniumiza sana mimi, sana. Na sio mimi tu, ameumiza mpaka familia yangu. Kwa hiyo Mr. Davis, mimi kurudiana na Semeni au Semeni arudi katika nyumba hii? Hapana.
Samahani sana Mr. Tan, lakini sikuongea hivyo kwa nia mbaya au kwa maana nyingine yoyote ile. Lakini kama binadamu, baada ya kuiona ile hali aliyokuwa nayo Semeni, niliingiwa na roho ya huruma. Na ukizingatia pia Semeni nimemfahamu kwa muda mrefu sana. Nakumbuka toka siku ama kipindi kile umenifanya kwa daktari wako, nilimfahamu Semeni kipindi kile akiwa kama mwanamke mzuri, mwanamke aliyekuwa na heshima, hekima, mtu ambaye kiukweli nilikuwa naiona furaha kwenye ndoa yako. Lakini mwisho wa siku siwezi kukupangia chochote, linabaki ni la kwako. Ukiona ni sawa, unaweza kumsaidia, but I can tell you that woman out there needs your help, brother. Do something if possible.
Siwezi. Siwezi kufanya jambo lolote. Hebu tuachane na habari za Semeni. Kuna jambo nataka nikushauri, kwa sababu mimi ni mfanyabiashara muda mrefu. Nchi yetu ina fursa sana. Unajua vijana wengi wanategemea kuajiriwa tu, lakini wakati umeajiriwa na wewe pia unaweza ukajiajiri. Kwa mfano, wewe ni msomi, Na ni daktari mzuri sana. Lakini ungejaribu kufanya biashara kama wakina Fred Vunjabei. Ungejitahidi kutoa madawa nje ya nchi na ungeyauza hapa kwa bei ya jumla. Na sio lazima uwe na pesa wewe. Unaweza kwenda kampuni yoyote ukajieleza na ikakupa mtaji kutokana na wazo lako.
Hivi ile proposal ambayo uliwaandikia Oside, nakumbuka ulinipa niipitie, ilifanikiwa?
Yeah.
Vipi, unaonaje kama tukiweza kuliweka lile jambo ambalo umenishauri hapa, tukaliweka hapo, tukaliandikia dodoso kama hilo?
Ni wewe tu. Hakuna kinachoshindikana.
Basi sawa Mr. Taro, nashukuru.
Okay.
Nini kimetokea? Mbona nimelala hapa?
Hivi wewe mwanamke, eh? Unataka hadi uje ufie hapa nyumbani kwangu watu wapate la kuongea, sio? Hmm? Hivi hauna ndugu huko, eh? Hata marafiki uende ukaishi huko hauna, eh? Mbona unataka kunipa kesi wewe mwanamke wewe jamani, eh? Hmm? Unadhani ukifia hapa majirani watatuchukuliaje sisi, eh?
Samahani sana mdogo wangu. Mimi kama mwanamke najua kabisa ninakukwaza. Lakini mimi sina pa kwenda. Sina pa kukimbilia. Nisaidie. Tizama na hali nilokuwa nayo. Wewe ni mwanamke kama mimi. Najua kabisa nimekosea. Lakini tafadhali, nahitaji msaada wako.
Unataka mimi nifanyeje labda? Au unahisi ni rahisi kwangu? Hivi Semeni, ulishawahi kukaa na kujifikiria na kubeba maumivu unayoyapitia, eh? Hivi unadhani mimi ninavyokuona hapa ndani kwangu, unajua ninajisikiaje? Hmm? Usinione nimekaa kimya, ninaumia, ila ninavumilia. Yote ni kwa sababu nataka watoto wangu wapate malezi ya wazazi wote wawili. Shika. Meza dawa kisha kula. Sitaki uje unifie humu ndani kwangu.
Hivi wewe una akili kweli? Akili zako ziko sawa sawa? Na unatoa wapi ujasiri wa kuja hapa baada ya yale yote ambayo umeyafanya? Eh? Unadhani baba akikuona hapa akakufanya kitu kibaya utamlaumu nani?
Hata mimi naogopa kuja hapa na sikupanga pia, lakini hali ya mama sio nzuri. Mama anaumwa na wewe ndio ndugu yake pekee ninayekufahamu.
Sikupenda kuuliza chochote kama likitokea lolote. Nimeona ni bora nikuletee hizi taarifa. Mama hali yake sio nzuri.
Sikia, mambo yako na mama hayanihusu kabisa. Mlipoanza haya mambo hamkunishirikisha kwa lolote lile. Sasa hivi mambo yamekuwa hivi ndio mnataka mnishirikishe? Nisikilize kwa makini bwana, sawa? Usije ukarudia tena kuja hapa kunitafuta. Iwe mwanzo na mwisho.
Najuta mimi. Laiti kama ningejua angefikia hapa, nisingetamani hata kumjua katika maisha yangu Semeni.
Nakuona Mrs. Tano. Mimi nilidhani utaishi kama malkia. Kumbe ni kama sisi tu ambao uliosema ni wakimbizi.
Sasa Suzi, wewe unajilinganisha na mimi? Eh? Si afadhali hata ya mimi Mr. Tano ameweka wazi mahusiano yetu. Haya, vipi kuhusu wewe? Haujawahi kupata hiyo bahati na hutakuja kuipata kamwe kwenye maisha yako binti.
Safari ndo kwanza inaanza. Hivyo usijitape sana wakati hujafika mbali. Nikwambie kitu tu Naomi. Siku zako za kuishi hapa zinahesabika. Utakumbuka maneno yangu. Ukimaliza hapo uje unifanyie usafi chumbani.
Hivi huyu msichana anajikuta nani hapa ndani? Anajikuta nani eti? Maana humu ndani haijulikani ni mtoto wa Mr. Tano ama mkwe wa Mr. Tano. Yaani kifupi status yake haijulikani. Unaniletea mdomo? Nitakunyosha. Kuharibiana muda tu.
Najua mimi na wewe ndio wakosaji Semeni. Lakini sipo tayari kumwona mke wangu anapitia katika mazingira magumu kwa sababu ya makosa yetu. Sipendi kumwona Melissa wangu akilia. Sipendi.
Kwa hiyo unahisi mimi nafurahia haya yote yaliyotokea? Unahisi mimi natamani kuendelea kukaa kwa mwanamke ambaye nimetembea na mume wake? Masailo, najuta. Najutia yale yote niliyoyafanya kipindi cha nyuma. Lakini nitafanya nini? Sina option nyingine tofauti na mimi kuendelea kukaa hapa kwako. Sina chaguo.
Hapana. Semeni, wewe ni mtu mzima. Najua una uwezo wa kujitunza. Nakuomba uondoke kwangu. Tafadhali, nakuomba tena na tena. Naomba unisaidie ili kuweza kuiokoa familia yangu. Nakuomba Semeni. Na kama ukiamua kwenda mkoani, gharama za nauli kila kitu nitasimamia mimi. Nisaidie kwa hilo tafadhali.
Unasemaje wewe? Yaani mimi nirudi kijijini? Masailo, naanzia wapi? Nitawatazama vipi ndugu zangu? Nisikilize. Talaka tu ni aibu tosha kwenye familia yangu. Tena niwaongezee hili la mimba. Unataka nizalilike? Unataka niaibike mbele ya familia yangu? Nisikilize. Hebu kuwa na huruma basi na mimi. Nihurumie hata kwa hichi kidogo kilichotokea. Mbona huna huruma hata kidogo? Eh?
Najua sio rahisi kutoa majibu kwa sasa. Kaa lifikirie. Ukipata majibu utaniambia, jiandae kwa safari.
Hello Johnny. Niko poa, sijui wewe.
Ya, ndo nimetoka safari nao. Ya, unaweza kaja tu nyumbani tukaongea. Hakuna shida. Karibu.
Asante.
Niambie, ulisema tangu siku ile Sandra hakuwa sawa. Kuna kitu chochote kimeenda tofauti?
Sabrina, unajua kama Sandra hana kizazi?
Sijakuelewa, unamaanisha nini?
Yaani unajua kama Sandra hana uwezo tena wa kuzaa kwenye maisha yake yote. Tangu tulivyopewa hayo majibu pale hospitalini, kiukweli amekuwa hayuko sawa kabisa. Anafikiria sana kuhusu maisha yake na mimi nateseka kwa sababu nampenda sana na siwezi kumwacha. Lakini yeye anawaza sana kuhusu mtoto. Sabrina, yani najitahidi sana sana kumweka sawa, lakini yeye anajiona ni kama vile yani hana maana yoyote. Kiukweli juhudi zangu za kuhakikisha anakuwa sawa nahisi kama zinashindikana.
Yaani sijakuelewa, ana kizazi kivipi?
Sandra hana kizazi tena. Hayo ndo majibu ambayo tulipewa pale hospitali siku ile. Hatakuwa na uwezo tena wa kuzaa.
John, unaponiambia Sandra hawezi kuzaa, unakuwa unanichanganya. Kwa sababu mimi ndio mtu wa kwanza kuyaona yale majibu. Na kama unabisha, mchukue Sandra twendeni hospitali nyingine. Huenda labda majibu yalikosewa. Huenda au daktari alichanganya majibu na kumpa majibu ya mtu mwingine.
Yaani hii inawezekanaje? Yaani okay, majibu yalibadilishwa, yani no. Kwa nini pale juu lilikuwa limeandikwa jina la Sandra?
Ukweli hapo sijui. Lakini ukitaka kuamini, twende na Sandra hospitali nyingine na tukapime tena.
Sawa. Nadhani ni bora tufanye hivyo. Basi acha mimi niende nikamwambie Sandra ajiandae, alafu tutakujulisha sasa tukishakuwa tayari.
Mkiwa mnatoka naomba unijulishe.
Sawa.